Pesa inaanza kupanda mpaka unasikia sasa we sio ule, mpaka unaenda kuomba unasikia maombi huwezi enda juu umetafakari the negative, na hiyo ndio Shetani anataka sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna kitu Shetani angetamani sana ni hiyo, Nicholas. Kama kuna kitu Shetani angetaka sana ni uangalie hizo pepa zako, unasiangalia, akili yako inaenda, unaona Kimani, si tulikuwa na Kimani college, yaani Kimani anaendesha gari. Ukae hapo utafakari kama wana hawa. Ukitoka hapo spiritually umeharibiwa, umesaa najisiwa spiritually. Haleluya. Na sisemi hivyo ndivyo Nicholas anafanyanga, nimejaribu kufanya mfano. Juu wale wako na makaratasi wengine hapa kama wakina Grace, Peter, hata by the way, oh, hao na youth wetu wamebarikiwa. Hii ni graduate tu bwana, hata Celestine. Sasa nasema the same same ile course ulikuwa ukifanya hiyo hiyo hiyo, kuna mtu saa hii kupitia hiyo ana drive na si mwana wa Mungu kwanza. Haleluya. Ni ule ikifika Friday anachukua jesi kubwa anaiweka kwa hiyo gari, du, du, wanaenda kwa kilabu wanapiga du na wanakunywa pesa na hisi. Sasa unajua mambo mengine hata inakuanga ni ya kuchukiza sana. Boniface, yani mzee mlikuwa na yeye, unajua huyo mzee hata anusiangi hata Mungu hata kidogo. Juu akiamuka moshi ni kama treni, na ni moshi ya kila aina, pangi, sigara. Akiingia kwa baa ni kukanyanga crate, pesa haiishi, hata ndio amenunua gari mpya na bado anafanya hizo vitu zote mbaya. Ndio najaribu kuonyesha our meditation iko wapi, eh? Ni kwa sababu hata kama hawa watu unaona wanafanya hii yote, there is a plan of God kwa maisha yako, na ndio maana Mungu akupeleki mbio. Haleluya! Unajua kuna watu unaona but by 40 years to come, yani life yao ya 40s to 50s wataondoka duniani, lakini unaona wakiwa very successful. Lakini Mungu ako na plani ya wewe ukae hapa 100 plus ukituambianga Yesu ni Bwana, jameni tumeambiliwa mbinguni. Yaani ukae hapa ufikishe umri ya askofu ukiwa na afya tu. Na sasa wewe unatiswa na watu ambao by 40 years 50 wataondoka. Haleluya. Sasa hesabu ya Mungu hapo, hesabu ya Mungu hapo inaweza kuchanganya kidogo. Juu utaona kuna watu wamebarikiwa sana. But in time hawa wataanza kuona, hey, afadhali Nicholas. Kweli nilipata hivi vyote nikiwa kijana, lakini afadhali Nicholas. Ni Nicholas amepita na hiyo gari hapo kweli? Nilikuwa nadhani hii yangu ni gari, kumbe si gari. Lakini akaulizwa mapito uliopitia, we sema there was a process. Hallelujah. Trusting upon the Lord, upon his word. Hata kana kwamba unaona hii ni kaburi, still your trust is in the word of God. The word says, I am healed. Praise God. So mi ninajaribu kukuleta kidogo nikuonyeshe the worries of this world ndio imetusonga ikasonga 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 neno la Bwana mpaka likaondoka kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa utafanya aje ndio Ukae katika njia za Mungu na ukae katika kutafakari neno la Mungu hata kwa situation yoyote. Hata kwa situation ambayo watoto wamefukuzwa na hauna school fees, hauna. Na ule angekusaidia ulikuwa umempigia simu juzi, huwezi piga. Atasema unamsumbua. What will you do? Hallelujah. Sasa Daudi akasema, sheria yako naipenda mno ajabu, ndio kutafakari kwangu mchana kutwa. Maagizo yako unitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Ndio hiyo ingine, maagizo ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ndiye amekuagiza useme ya kwamba I am healed. Si wakati ule ambao sio wewe mgonjwa, hata ukuwe mgonjwa amekuambia sema I am healed. Sasa hiyo ndio maagizo ya neno lake. Maagizo ya neno lake ni ya kwamba I am healed. Hata kana kwamba niko mgonjwa, I am healed. Si ndani tunakubaliananga na ugonjwa. Unasema mimi ni mgonjwa. Hata unatupigia simu, hata nikukupigia simu ili Nicholas akinipigia simu ili nimhakikishie mimi ni mgonjwa, hata kama nilikuwa na nguvu ya kusema hello, nasema hello. Mimi ni mgonjwa. Praise God. Unajua inapaswa hata ukoe mtu akuulize kwani wewe ni mgonjwa, umwambie hapana, mimi si mgonjwa. Do you know inastahili hata uko umebeba ndawa na siko hapa. Mtu anaona unatoa ndawa ukunywe, anakuuliza kwani ni mgonjwa, mwambie hapana, mimi si mgonjwa. Anakuuliza mbona unakunywa ndawa? Mwambie mimi si mgonjwa. Wewe atanjijasia bila tanjijasia. Lakini usikubaliane. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kana mimi sijasema mtu asikunywe dawa. Lakini maagizo yake Bwana ametuagiza, amesema by his stripes we were healed. Anasema mahali pengine napo anatuambia, hiyo ni Isaiah 53 from verse 5 kwenda hivyo, ndio hiyo anasema by his stripes we were healed, na anaongea mambo mengine hapo ya nguvu. Haleluya. Na sasa mahali pengine anasema he took our infirmities and our diseases. That is Matthew 8:17. Biblia inasema he took. Kumaanisha yani he took. Na nimeshawahi uliza watu mambo mara nyingi, nimewauliza kitu. Nikachukua hii tai ya karani hapa ya mtumishi wa Mungu hapa, nichukue hii tai yake na niende nayo, maybe niiharibu ama niichome. Mtumishi wa Mungu akitaka tai nyingine kama hii atafanya wapi? Juu hataitoa, hatapata tena. Si nimeichukua, nimeichoma, atatoa wapi? Akiitaka atafanya aje? Arudi kwa duka anunue. Hiyo inatudhibitishianga hata sisi tukitaka kuwa wagonjwa ni tuende tutafute magonjwa tuyalete. Ndio maana nimekuambia hata ukiisikia usikubaliane nayo. Haleluya. Ni kwa maana Biblia inasema alichukua. Bwana Yesu apewe sifa. So jambo la pili ni ya kwamba ni kufuata maagizo yake. The commandment. Ndizo zinamfanya kuwa wiser kuliko enemies wake. Ni zile commandment za Mungu. Watu wakikuletea ndiru, ndiru ni mzuri na hii ndiru inaweza kufanya niomoke, but wakikuletea you must be wiser kuliko. Uelewe hii ndiru inakuja kubomoa maisha ya mimi. Unajua nimefanya uthabiti sana na sipigi kabila sipigi yani Sio kabila, sipigi institution yoyote, hata kama ni ya maaskari ama ni ya nini, lakini kuna upelelezi nimefanya kidogo. Wale wa kanjo, kanjo wenyewe na maaskari, nimejaribu kufuatilia familia zao na watu waliopika pombe zamani kwa familia zao. Nilifanya utafiti kidogo, nikaona mbele yao haikuangi sawa. Haleluya. Utapata askari alijenga hata kinyumba kikubwa, lakini baada yake hakuna mwingine anataka kujiinua. Watoto wake unapata wanalemewa. Ni wachache, mimi nakwambia ukweli. I'm telling you the truth. Pombe, wale watu walipika pombe hata huko kwetu zamani, nakumbuka hizo familia. Unatafuta mtu atajiinua kwao, unakosa. Wanakuwa wengine wanavuta bangi, wanachanganyikiwa. Na by the way, pombe haipikwi kule saa hii, waliachana nayo. Ni kwa nini? Praise God. Why? Kwa nini? Kuna maagizo walikataa. Bwana Yesu apewe sifa. Iko maagizo hao watu walikataa. Biblia si ndio imesema maaskari walikuja wakamwambia Yesu, na sisi tufanyeje? Unajua hakuna kitu haiko kwa Biblia. Akamwambia mtoseke na misala yenu. Wanatosekanga. Walikataa maagizo. That why unaona mimi nimekuambia nimefanya utafiti kidogo. Na hata kama watakuwa na mali wengine hapo mbele kidogo, inakuanga ya kilio. Nataka uende ufanye utafiti wako pole pole, uone kama utaona vile mimi nimeona. Mimi wale watu nilikuwa naona huko nyumbani zamani, tulikuwa tunadhani hawa ndio watu wako wa juu sana. Watoto wanatolewa our schools wakipelekwa boarding school. Mnapatananga na wao mid term, the end of term. Napatana na hata juu wanatembeleananga, wanaanza kuongea Kiingereza mpaka unajificha juu sasa. Jua si tumesomea tu shule yenye tumeongea Kimeru from the nursery school to class 8. Tumeingia tu form 1 hapo vijijini hapo, bado ni Kimeru. Sasa unakutana na mtu ambaye ametoka sijui boarding wapi. Mnapatana na wao bwana wakiongea Kiingereza, na kama ni Kiswahili ni ile inaitangwa aje? Mufti. Sanifu. Kama ni Kiswahili ni sanifu. Mpaka wewe mwenyewe bila ya kuambiwa usikuwe rafiki yao, unajitoa usikuwe rafiki yao wewe mwenyewe. Praise God. But imagine hao watu siku ya leo, wengi wao wale walikuwa wa familia fulani hizo nimekuambia, ni watu hata huwezi amini. Yaani unapata mtu anakuambia, "Nijenge bao bwana, nijenge," mpaka unashindwa na ile Kiingereza yote ulinitisa nayo tukiwa class 4. Ile Kiingereza ulitisa nayo tukiwa class 5, class 6. Yaani unaniomba mbao. Niambia Martin, hapana, hapana, hapana bwana. Mkitaka kujua tumebarikiwa, we enda mahali vijijini huko, hata kama huna pesa kwa mfuko, wakikuona wanaonanga unakaa pesa. Haleluya. Na mimi nakataa pia hivyo. Nakataa pia tukae pesa na hatuna pesa. Praise God. Sasa wewe penye pastor ako hivi, akiwa ametokelezea pale, uambiwe hana gari, utaamini? Unaweza, gari ziko pale mingi, so you are confused. Ni ya gani ndio ya pastor? Si ndio? You are confused, gari ya pastor ndio ga? James atokelezee hapo. Unajua hawajakuona vizuri, hebu simama ugeuke kule.
Hebu simama ugeuke kule. Simama, simama James. Wakuone vizuri. James atokelezee pale akiwa hivyo na kuna gari mingi hapo. Kwanza kwa bahati mbaya moja ifanye ti ti ti, si lazima utaangalia kifunguo ile anafinya nayo ni gani? Alafu nakwambia wale walikuwa wanasoma na James, watu wa aina yote, sasa nimekuambia huku usago ni tukuka. Ni my grandfather. Mimi nakwambia ukweli. Mimi juzi nilipata kijana pale kwetu nyumbani town hapo. Tulikuwa tunasoma na yeye, sikuamini. I didn't believe. Hapo ndipo nilijua kweli kuna sababu ya Mungu kuniita. Na ndio nimekuambia wewe unatishwa na watu ambao by 50 years, 45, 47 years, sio mimi nasema, hawa watu hawatakuwepo kwa hii dunia. Hawa ndio watu wanakutisha. But wewe Mungu amekuwekea life yenye utaona watoto wako. Praise God. Sasa huyu anasema alipofuata hiyo maagizo vizuri, akakuwa wiser than his enemies. Enemies wakijiwekea mitego ya kujitega, mitego ya kukufa na 40 years, 50 years. Juu sasa kijana kama Like ya Nicholas ambaye ako na ukimwi saa hii, si tuelezane ukweli, si ako na ukimwi, una expect aishi maisha marefu mpaka wapi? Si atakunywa hizo dawa? Sitafika mahali sikatae. Lazima ataenda akiwa mzima mzima. Mnaona tu ako mzuri na ako na afya njema, lakini alafu nini sasa inakutisha jameni? Hawa watu ndio wanakutisha. No. Lazima tuelewe kuna safari Mungu anataka tutembee naye. Na hii safari Mungu hajaiona leo. Haleluya. Sasa Biblia inasema haleluya. Mpaka kijana amesikia imeingia point. Sasa Biblia inasema maagizo yake inamtia hekima kuliko adui zake. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nisifikirizo. Hapa anasema pia ako na fahamu zaidi hata kuliko walimu wake. Haleluya. Kwani ameanza kuongea aje huyu mtu? Atakuwa aje na ufahamu kuliko walimu wake? Kiburi imepanda ama kumeenda aje? Si kiburi imepanda. Haleluya. Anasema maana shuhuda zako ndizo nisifikirizo. Ni kweli nimefundishwa hapa, but no. Lazima kwanza nipime hilo jambo na neno la Mungu. Shuhuda zako ndizo nisifikirizo. Haleluya. Huyu mtu atakana kwamba mmemfundisha hapa. For example, kama vile saa hizi tunajifundisha hapa. Haleluya. Si Martin ndio amesimama hapa mbele. Sasa Biblia inasema watu ninyi huko mnasema hata kama Martin alikuwa anatufundisha tuna ufahamu zaidi yake. Kwa nini Daudi akasema hivi? Anasema kwa maana hata baada ya kufundishwa au kufundishwa alafu akanyamaza, akasema tumefundishwa ni hivyo. Anasema alienda akakaa chini sasa. Akafikiri sasa shuhuda za Bwana. Akasifikiri mara tena na tena, akatabakari. Wakikutana na mwalimu wake, ako juu ya mwalimu. Kile mwalimu alikuwa amemwambia yeye amekienda times and times. Haleluya.
Walimu ni wengi duniani. Kuna mwalimu anakuambia hakuna mwanaume wa mke moja. Hamujawasikia? Eh? Hamujawasikia? Vijana wanaweza kuwa hawajawasikia juu sasa hawajaanza safari, si ndio? Labda vijana ile kitu wanaambiangwa, hata wao wanaambiwa ai bro, jichanue, hakuna mwenye anakaanga bila kademu, bila kademu. Lazima mtu atafute kademu kamoja akae na. Lakini wasee, mi najua mara mingi unakutana na watu wanakuambia ai, hakuna mwanaume anaweza kaa na mke moja. Huyo si ni mwalimu? Na wewe unapaswa uende utafute neno la Mungu linasema nini kuhusu familia. Haleluya. Mama pia ataambiwa the same. Ataambiwa wacha mchezo, jichanue. Dunia hii ni kujichanua. Hata wanaambiwa wewe unafikiri bwanako ako wapi saa hii? Ili na yeye pia aingiwe na wazimu. Aone ya. Na by the way kuna mahali ya ako. Sasa na wewe unastahili urudi kwa neno la Bwana. Kwa nini nisifanye jambo hili na hili? Ni kwa sababu ya bwanangu? Kwa nini nisikue na mpango ya kando mahali? Ni kwa sababu ya mke wangu? Hapana. Ni kwa sababu ya aliyeniita. Praise God. Kama ni kwa sababu ya mke wangu, sasa niko na hela zangu, si nitaenda Nakuru. Nakuru retreat ya wafanyikazi wale tunafanyanga na wao Nakuru. Tutakuwa naye huko. Alafu. Kwa hivyo sifanyi hivi kwa sababu ya mke wangu. Wewe hufanyi hivi kwa sababu ya bwanako. Unafanya hivyo kwa sababu ya aliyekuita. Praise God. Sasa ndio maana huyu anasema, anajaribu kusema hata kama kulikuwa walimu walimfundisha na yeye akatafakari. Unanishawishi nisiongeleshe niko aliniongelesha vibaya, si ndio? Unakuja unanishawishi, unaniambia mtu kama huyo sio kutangamana na yeye. Na mimi naenda kwa neno la Bwana linaniambia penda adui. Kwa hivyo neno la Bwana lazima tuliweke. Na ndio nimekuambia trusting upon the word of God. Hallelujah. Adui yako si mimi, ni neno la Mungu linasema, na sio wewe. Umpende adui yako, na usipompenda hakuna mbingu. Na hata hajasimamia hapo, linasema pia mpe kikombe ya maji akunywe. Adui sio rafiki. Adui umpe kikombe ya maji akunywe. Nicholas, adui si rafiki, adui. Sasa na mimi nikiwa pale nikikushawishi na kuambia ai, mtu kama yeye hata upasi kuongea na yeye. Huyo. Huyo. Sasa huyu anasema wakati walimu walikuja kama hawa, alienda akatafakari, akakuwa mwerevu kuwaliko. Wakimngoja akose kusemesana, tukose kusemesana na Pastor Siome, akapata tunakunywa chai na akapata tunacheka. Akashindwa, he, sio wale walikuwa wamerusana juu jana. Ni fahamu za Bwana. Haleluya. Zilimuonyesha uadui sio muhimu kwa mwanadamu. Hata asubuhi ya leo nikikuja, kuna mtu nimesikia amesema ati uadui, amesema kuna kitu amejaribu kusema inaingiana karibu na neno la Bwana, lakini ya kidunia, kuhusu kubeba mzigo ya uadui.
Kuna kitu amesema nimesahau. Ameisema na Kikuyu na sikumbuki. Ilikuwa kwa gari. Haleluya. Sasa huyu Daudi anasema alifikiri the testimonies of God ndizo alikuwa anatafakari mpaka akapata ufahamu kuliko walimu wake. Praise God. Sasa wewe wakati tutakuja tutakufundisha mambo mengi utasema aje? Wakati Kimeru itaniambia mwanaume huwa angalii nyuma, na mimi nitafanya aje? Na mimi Martin Mumeru, na nimeambiwa na nilifundishwa zamani. Unajua wale wajusi wanaweza kosa kujua. Sisi zamani especially ukitahiriwa lazima ungebatana na mafundisho sawa sawa. Hapo ndipo ulikuwa unaambiwa hata kama ni mama alikuwa analia, mwanaume huwa angalii nyuma, unastahili uende. Hata kama ati mke wako sijui nini, mwanaume angaliange nyuma, ni kuenda. We ni kwenda. Juu sasa kuna walimu kama hawa watakapokuja utafanya aje? Haleluya. Kwa hivyo ni lazima tutafakari shuhuda za Bwana. Na mstari wa mwisho hapo inasema ya kwamba ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeshika mausia ya Bwana. Kwa nini akasema pia alikuwa na ufahamu kuliko wazee? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unaona ukikuwa na ufahamu kuliko mzee? Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini amesema alikuwa na fahamu kuliko wazee? Sasa tukiwekwa hapa na askofu, nani ataonekana ako na ufahamu zaidi? Si ni askofu? Lakini sasa Daudi mbona anasema ati yeye ako na fahamu kuliko wazee? Mimi siongelei mzee kama Bishop. Bishop pia ni kijana kwa sababu ya neno la Bwana. Tunaelewana? Askofu wetu ni kijana. Tukikuja ni upande wa Mungu, yeye ni kijana. Tukikuja upande wa kimwili, hapo ndipo ni mzee na mzee wa kuheshimiwa. Praise God. Lakini hapa David anaongelea wasee ambao hakuna neno la Mungu ako nalo, lakini wanakuja kumshawishi vitu. Wanamwambia sisi kama Israeli tunafanyaga hivi na hivi. Anaipima na neno la Bwana. Anaona wanampoteza. Praise God. Unajua utaambiwa kama sasa mimi kule nyumbani wasee kuniliko wananiambia aje? Wananiambia Martin, utaleta mbuzi lini? Mbuzi utaleta lini? Mbuzi ya nini? Ichinjwe nifanyike mzee wa Njuri Ncheke. Ndio sasa niitwe, ndio wasikiniona wasinione nilikuwa nimevaa lita, wanione nilikuwa nimevaa trouser. Haleluya. Lakini juu sijatoa mbuzi, wakiniona wananiona nimevaa nini? Linda, bado mimi ni mwanaume. Sasa kwa sababu mimi itaweza kufika mahali niulize nitaitwa mama mpaka lini? Wacha nipeleke mbu. Lakini Biblia inaniambia Daudi akakuwa na ufahamu, akasema mbuzi sitoi, wacha nikuwe mama. Haleluya. Mimi sijui kwenu mnafanyanga nini? Maybe mtu akikufa nywele kama hii ya Damaris inaona vile iko smart inawekwa chini inyolewe juu kuna mtu amefanya nini? Ameenda. Hiyo ndio kusika mambo ya wasee na kusika mambo ya Mungu. Wacha wanyoe vipara, we baki na nywele. Uko na ufahamu kualiko. Kwa nini? Uko na neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mambo ya dunia imetutega sana. Kututega na ikatuangusha. Hebu imagine sasa mimi Martin nikiwa kule katikati ya wasee, na unajua hiyo mbuzi nasikianga sijui ikichinjwa, sijui nini sinatolewa, sijui unapigwa nazo, sijui unafanywa nini.
Niende nikae katikati sasa ya wasee, nianze kupigwa na hizo vitu. Pastor. Wasee wakikubariki sasa ukuwe mzee. Mungu alishanibariki kitambo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alishanibariki kitambo na nikakuwa mzee kitambo. Sasa hii yao ni gani? Haleluya. Ya kwenu ni gani? Najua naweza ongea kama mimi peke yangu, lakini ya kwenu ni gani? Mboni, ya kwenu ni gani? Si kunayo ya kwenu? Gladys, unanyamaza aje? Hakuna ya kwenu? Kunayo, kila mtu ako na mambo. Haleluya. Sasa hii mambo ndio imetutega, ndio hatuwezi tukaona mbele. Wewe uko hapa na bado umesanganya na dunia. Tuko hapa kanisani na bado siku ya Tuesday kuna mama mwingine anakupea sumvi ukamwaga kwa nyumba. Ati maji imebarikiwa hii. Sijui ati ukafanya nini nayo kwa biashara. Na uko hapa kanisani leo. Tumepotea njia. Unakutana na mtu anakuuliza wewe ndio unaitangwa Ruben. Unamwambia eh. Ruben uko na ndugu sijui nini? Unamwambia eh. Mpaka unaona ya huyu ndiye Mungu mwenyewe. Huyu ni kama anaongea na Mungu direct. Kumbe umejitega. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ningetaka nikuambie nini? Neno la Bwana. Haleluya. Bila ya kuondoka mahali pale. Na Genesis 12 kuanzia mstari wa kwanza. Nataka kuleta mfano tu ya mtu mmoja nikifunga hii neno. Biblia inasema, tuko pale Genesis 12 from verse 1 to 4 hapo. Tuko pale. Biblia inasema, now the Lord had said to Abram, get out of your country, from your family, and from your father's house to her land that I will show you. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. And in you all the families of the earth shall be blessed. Mstari wa 4 inasema, so Abraham departed as the Lord has spoken to him, and the Lord went with him. Sitaki hata kusoma hiyo sana. Na hapo mstari hiyo ya 4 hapo anasema, so Abraham departed as the Lord had spoken to him. Praise God. Hapo inasemaje kwa Kiswahili? Hapo hiyo mstari hiyo ya hiyo mstari wa 4. Nasema, acha nisome nimefika. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa hizi ni habari za Abraham. Abraham Mungu amemtokelezea. Amemwambia sasa, wewe Abraham, sikutaki kwa hii nchi ya baba zako ambapo wamekuwa wakiabudu miungu ya kigeni. Nataka uende mahali nitakuonyesha. Abraham ama Abraham wakati alikuwa anaitwa Abraham, hakuwa amepewa jina lingine na Mungu. Haleluya. Sasa Abraham hapa Biblia inasema akafanya vile Bwana alisema, akaamuka bila ya kuuliza sijui nini, oh, sijui itakuwa nini ama namna gani. Akaamuka akienda vile Bwana amemwambia. Bwana Yesu apewe sifa. Na kupitia hili jambo Ndipo Biblia inasemanga ati Abraham akafanywa mwenye haki kwa sababu ya kumtii Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mambo gani huwa tunatii? Tunatii mambo gani kwa dunia hii? Wacha tu nitumie huu mfano tu. Umeenda umepimwa leo, umeonekana uko na ugonjwa fulani. Huwa unatii gani kwanza? Ya daktari ama ya Mungu? Kabla ukumbuke kuna Mungu. Ay. Unakuanga umetupea testimony. Hapo ndipo umekuja sasa unakumbuka iko Mungu. Oh, nimeambiwa kuna tumor. Sijui kwa tumbo, sijui nini. Praise God. Mi sisemi mwanadamu yeyote lazima astuke. Hauwezi ambiwa a negative thing alafu useke, ufurahie. Lazima kuna kustuka. Lakini nauliza, hiyo kustuka yako inakupelekanga wapi kwanza? Kwani hata saa hii niambie James, hata James mwenyewe asikie clearly kutoka kwa Mungu. James, ondoka sasa. Enda mpaka nchi nitakayokuonyesha, sio Kenya. Imagine James saa hizi tuseme hata saa hii hata hana shilingi moja kwa mfuko, na ameambiwa na Mungu hivyo. Na ameambiwa ondoka right now. Si kuna mshtuko itampiga. Sasa Abrahamu si kumaanisha kupigwa na mshtuko. Unaniambia niondoke kwa watu wetu aje? Ni nani nitakaa na wao? Wakati familia yangu itakuwa kwa taabu, nani wataniitika? Wewe unajua, let me tell you, ukitaka kujua watu wa nyumbani wa muhimu, kuwa na jambo sahihi likufanyikie, watakuitika. Hata wale wenye huwa waitiki watakuja. Wewe amini nikuambie ukweli. Ukuwe na jambo serious saa hizi, watu wenu nakuambia watakuitika. Na ndio maana unasikianga wa dunia wakisema, ukitaka kujua mwenda wazimu ni wa nani, we mpige ama umuue, wenyewe watajitokeza, na ndio utajua ukiface the law. Hallelujah. Sasa ndio najaribu kuonyesha Abraham ndiye huyu ameambiwa ondoka kwenu. Na ujua wakati ule sio kama wakati kama huu, ati ukiwa South Africa ni rahisi tu leo ulale hapa kwenu. Tunaweza ongea na Nicholas saa hii aniambie, Martin, niko hapa South Africa, na jioni nikienda kutembea nimpate huko akiwa na kinyasa na slippers akitembea kwa compound. Na Musa hii si akaniambia nisarudi. Saa hizi inawezekana. Praise God. Lakini wakati ule wa Abrahamu haiwezekani. Abrahamu kama ako sijui wapi, ili afike kwao kule alikuanga si mchezo, ni sacrifice. Praise God. Kwa hivyo lazima angejiuliza maswali mengi. Lakini Biblia inasema akatii Mungu. Sasa sisi nimekuambia tunaangukia wapi? Umepimwa na daktari, amekuambia wewe ni mgonjwa mahali fulani. Mshtuko wako imeenda yote. Umesahau kama Mungu amesema umepona. Umegonjeka mara 20. Mimi nimeshawahi watu tulikaa na wao, hakuwa mgonjwa. Hata hiyo siku hakukuwa mgonjwa. Ni vile tu watu wanapimangwa. Akaambiwa ni akona kansa. Na kutoka hiyo siku akagonjeka kabisa. Si ni yule mtu bado tulikuwa naye. Na hata hakuwa anaufahamu kama ni mgonjwa. Unajua madaktari pia hujua kutisa. Daktari unasikiaga akiuliza, especially private, wanisikize kwa sababu wanataka pesa. Kuuliza, huyu amekuja na miguu ama gari? Ili uwekwe uoga kabisa. Wanauliza umekuja kuja aje? Wakuweke mahali wapate pesa. Haleluya. Hata kuna jamaa alikuwa ameambiwa kuna ukimwi. Akakonda, akafikiri, akafikiri.
Lakini sijui nini ilimtokelezea siku moja, akasema hapana, wale ndio walinipima, wacha nipimwe tena. Akaenda akapimwa, hakuna, hakuamini. Akaenda mahali, si kuomba, aliomba, kumbe alikuwa ameambiwa a negative report. Akaenda mahali pengine akapimwa, akapatikana ana, hakuamini. Akatoka Nairobi akakimbia Ushago, akatafuta hospitali huko akapimwa, ana. Sahizi ni mbao saa. Na ni jamaa alikuwa amefikiri mpaka akakonda. Sahizi ni mbao saa inatoshana hivi. Haleluya. Kama hakupimwa tena, ndio no tungemsika. Eh? Aya. Kama kuingiliwa na ripoti ya kwenda apimwe tena, tungemsika. Na Wakristo wengi shida yao ni hiyo. Neno la Mungu alimo ndani yetu. Praise God. Na hii Joshua ndiye aliambiwa na Mungu. Akaambiwa hiki kitabu kisiondoke kinywani mwako, kisiondoke. Ni kwa maana alijua kuna ripoti. Kwa nini Mungu alikuwa anamwambia Joshua hivyo? Alijua there is so many report of men. Na lazima tusilete, upende usipende, tutasileta. Hata ukivaa vizuri, tunasema unalinga. Kwani mnanyamaza kwani nafikiri ni uongo? Ukivaa vizuri kabisa tunasema unalinga. Ukivaa vibaya, ona huyu manguo anaso bahanga. Eh? Hata wengine wanaenda to the extent ya kusema hizo mangunia na bahanga, mangunia. Na the same person akivaa vizuri amelinga. Ripoti za wanadamu siko mingi. Na usistuke, endelea kungojea ripoti za Mungu zinakuja mingi. Ukinona umedungwa sindano. Amedungwa masindano. Aya. Ama mwingine anasema kile kazi yake ni kukulanisha tu, kukulanisha tu, kukulanisha ndio amenona. Na yeye anakula na anoni. Praise God. Ukikonda aligonjeka. Amujuangi aligonjeka kitambo. Mbona Martin amekonda hivi? Ai, kwani wewe ni mgeni siku hizi? Hujui Martin aligonjeka? So nikinona hata sadaka imekuwa mingi siku hizi. Ndio Martin mnaona ametoa ngata huko. Ati ni sadaka. Kwa wale wa dunia hiyo ndio ripoti. Sadaka. Sasa wewe, Mungu alijua ndawa yako wewe. Ni neno la Mungu likuwe ndani yako. Ili ripoti hizi zikikuja utasikabilia na neno. Eh? Misala itakapotumwa utaisima na nini? If you don't have the word of God. Hata ukiomba uombe kwa miti juu na una neno la Mungu ndani yako, I tell you kutakuwa na shida mahali. Na ndio maana unaona kuna watu wanaendaka kwa mlima, kazi yao huko ni hi, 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 hi. Kwanza huyu mtu hakuna kitu kingine ako nayo. Ana neno la Mungu. Kazi yake ni kwa mlima ni i, i. Ndio unasikianga askofu akisema alienda prayer center akasikia watu huko ni hi, hi, akashindwa. Kwani huyu Mungu anataka tumulilie ama anataka aje? Juu mtu hakuna neno la Mungu ako nalo. Praise God. Kwa hivyo wakati makali itakukujia wewe, utaisima na nini? Wanajeshi wetu wa Kenya wanajiandaa. Wanajiandaa kwa sababu gani? Vita inaweza sokelesea. Wanajiandaa na kila kitu. Si ni ukweli? Kwa nini? Kama saa hizi, for example, wacha nitumie nchi kama Israel. Israel si mahali ya kutuma ati bomu ianguke vile unafikiria. Inakamatiwa juu.
Unaambiwa jaribu tena, unakatuma kanashikwa huko juu. Wameshajiandaa. Sasa neno la Mungu ni kujiandaa, ni kama hizo sasa. Praise God. Ati kombola ikitumwa unaikamata. Na ndio maana unasikia watoto wa dunia ni werevu wakati mwingine kuliko watoto wa Mungu, kwa sababu wa dunia tayari wanajua kukamata, lakini sisi kwa sababu tu ya kukosa tu lile neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukageuzwa huku na kule, lakini mpendwa, nakuambia kama umeweka makali juu, Biblia inasema the word of God is a sword. Praise God. Hiyo ni Hebrews 12. Eh? 12 plus from verse ngapi hiyo? 4, 4:12. Hebrews 4:12. Eh. Hebu nisome hilo nikuacha nalo. Juu limekuja tukiwa hapa, acha nikuacha na hilo. Hebrews 4:12. Biblia inasema, for the word of God is living and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of the soul and spirit, and of joint and marrow, and it is and discerner of the thought and intent of the heart. Praise God. Kwa hivyo neno la Bwana ni silaha. Hata Ephesians 6 na mstari mgani? Eh? Mahali tunaambiwa tuvae silaha zote. 10. Sio, kuna mahali neno la Bwana linatajwa, linaambiwa kwa hiyo Ephesians kuna mahali neno la Bwana linaambiwa eh? 6:10. Yeah, 17 inasema, and take the element of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Sword of the Spirit, which is the word of God. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ningetaka uelewe ya kwamba neno la Bwana ndio silaha ya kupiga kila silaha, kila vita yoyote tunayoruhusiwa kama wanadamu. Neno la Mungu ndio silaha peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mimi ningetaka nimalizie hapo. Nikuambie ya kwamba amini neno la Mungu na itakuwa sawa na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Amini neno la Mungu na maadui hawatakuwa tisho kwako, utawashinda. Lakini wakikujia kama una neno la Mungu watakuweka chini. Haleluya. Naomba tusimame kwa miguu yetu.